Bwana Casto. Casto Dickson, nikianza kuhesabu icon na vijana ambao mwatengeneza mwa inspire katika TV ni generation karibia mbili, right? Au zinazidi hapo?
Zinaweza zikazidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, this time uko Uhuru FM.
Yeah, sasa hivi niko Uhuru FM.
Do you think una deserve kuwa Uhuru FM?
Yeah, nina deserve kwa sababu unajua mimi nilichokisomea ni kitu ambacho hakina matawi. Mimi nimesomea journalism, kwa hiyo hata ukinisikia niko kwenye gazeti naandika usishtuke, ukinisikia niko kwenye radio fulani natangaza usishtuke. Mimi niko comfortable kwa sababu tumekaa, tumekubaliana, tulikubaliana, basi nimeridhia kwamba ngoja nifanye. Yeah.
Sawa. Kuna mdau mmoja alicomment kama Mwijaku anapata nafasi Clouds, anatangaza katika kipindi kikubwa cha Leo Tena, how comes Casto Dickson aliondoka Clouds? Na je, marehemu Ruge Mutahaba angekuwepo, Casto Dickson asingeondoka? Unafikiri kwa yale mazuri ambayo uliyafanya kuifanya Sisi Kitaa kuwa number one evening show ya TV, sio rahisi. Unajua watu walikuwa na kazi zao jioni, wamechoka, lakini walikuwa na wai. Unahisi hujatendewa haki kwa namna yote ile na mabosi kutolewa pale kwa sababu ya COVID? Kuna wafanyakazi wako pale, mapresenter ambao walikuwa hawana vipindi lakini hawajatoka. Why Casto Dickson?
Mimi nadhani hilo niliweke sawa tu. Niliweke sawa kwa mara ya mwisho. Unajua kuna vitu yani kuna vitu vinaweza vikawa vimeandaliwa kwenye maisha yako, lakini vile vitu ni lazima kuna kitu kitokee, afu ndo hivyo vitu vifanye nini? Viweze kutokea. Ninachoamini mimi, unajua issue watu ambao wafahamu. Mimi wakati natoka taarifa ya kwamba kuna wafanyakazi watapunguzwa, mimi sikuwa Tanzania, nilikuwa niko Germany.
Nchi gani?
Kwa hiyo ikatoka ile taarifa na mimi nikaambiwa kwamba kuna watu watapunguzwa kidogo kwa sababu ya issue ya COVID. I was not, sikuwa nimewaza kwamba mimi nipo kwenye hilo kundi kutokana na namna ambavyo nimetumikia miaka yote ambayo nimefanya Sisi Kitaa. Kwa hiyo sikuwa nimewaza. So siwezi kulaumu kwa sababu mimi sijui walitumia vigezo gani. Umenielewa? Inawezekana kwa sababu kipindi kile nilikuwa mtu wa kusafiri, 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 kusafiri. Sasa inawezekana ikawa ni hiyo, ama inawezekana wao waliangalia vitu vyao ambavyo wameviangalia. Lakini so far hata mimi wakiniambia kwamba Casto tunahisi kama tulikukosea, unatakiwa urudi, mazungumzo yanafanyika. Umeelewa? Yanafanyika kwa sababu mimi ni kijana natafuta, unaangalia wapi ambapo unapata kile ambacho unataka, lakini katika makubaliano yapi mapya. You understand? Katika makubaliano yapi mapya. Kwa hiyo kuna vitu vingine siwezi nikavisema sana kwamba na wa blame, kwa sababu tunazungumzia issue ya mwaka 2022, hii ni mwaka elfu mbili na tunazungumzia issue ya mwaka 2020, huu ni mwaka 2023. Ukionekana kila siku unazungumza jambo hilo hilo, nafikiri kwao pia haipendezi.
Una jealous na baadhi ya viongozi? Na je, kuna viongozi ambao wanakucheki pale Clouds kwamba "Hey, what's up niggas" na nini, zile hi kwa champagne siku moja moja mkionana, au zimekata kabisa hivyo vitu?
Mimi nawasiliana vizuri tu na viongozi, sijawahi kuwa kwenye ugomvi wowote na kiongozi yoyote wa pale, na nawasiliana nao, na hata mara ya mwisho nimetoka kuwasiliana na Seba, nimetoka kuwasiliana naye juzi nadhani.
Anasemaje kuhusu wewe kurudi? Maybe anagusia.
Tulikuwa tunazungumza vitu ambavyo ni nje ya, na hata tunachoelekea kwenda kuzungumza ni kitu ambacho ni nje ya ofisi, ni kitu kingine kabisa. Na hata wakati naanza kipindi cha Boardroom ambacho nafanya Uhuru FM, Nchakali alirepost pia ile tweet yangu, aliretweet I mean, ya kwamba akasema big up bro, ni kitu kizuri. So bado mawasiliano yapo kwa sababu kuna maisha nje ya nani ya kazi.
Ilikuwaje na Majizo kuendelea kufanya kazi? Kuna kipindi kinaitwa Gentleman, I think it's Classic Man, something like that, Man Stock, something like that.
Kilikuwa kinaitwa Menstock.
Na Majizo mliishia wapi?
Kitu ambacho watu hawafahamu, Menstock ni kipindi changu personal, sio mali ya TV yoyote, ni kipindi changu mwenyewe. Na makubaliano ya mimi na TVE yalikuwa ni kugawana asilimia, sikuwa mwajiriwa, ni kugawana percent, kwamba mimi nafanya production, napeleka kipindi kinaruka, sponsor akija tunagawana percent kutokana na tulivyokubaliana. Kilichokuja kusababisha kipindi Cha Main Stock kikasimama TVE, kulikuwa kuna sababu mbili. Cha kwanza kulikuwa kuna issue ya mimi mwenyewe, production company nilikuwa nafanya nayo, nafikiri walikuwa hawajui, hawana uelewa wa hiyo biashara. Kwa kumwambia mtu kwamba nasubiri percent ndo nikulipe, nafikiri mwenye production company akaona kwamba mimi siwezi kuendelea. Lakini cha pili nilianza kufanya kazi, kama unakumbuka channel inaitwa ST Bongo ya Star Times, kipindi cha The Bantu. Kwa nilivyoanza kufanya pale, ikalazimika mimi nilivunje mkataba na TV kwa sababu ya conflict of interest. Yani hivyo ni vitu viwili, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nikalazimika kustopisha ule mkataba. Basi nikafanya na Star Times. Nilipotoka hapo, so far kuna mazungumzo yapo mimi na TV kwa ajili ya Main Stock kuendelea kuruka.
With the Times. ST Bongo pia the same, ukawa umeenda story Casto atulii sehemu moja. Casto mtu abata mitungi nini zinamfanya na kuwa na yani kama na overdose na starehe nini, which mabosi wengi hawakuona sana. Kaja kusikia Casto kwa kazingwana na Majizo, nafikiri kwa umesikia hii story ilikuwa kubwa. Majizo naye kamshindwa Casto. So make it clear jinsi gani ambavyo The Bantu ulimalizana nao, I mean ST Bongo, kwa sababu kufanya kwa muda mrefu pia,
Cha kwanza huko kwa issue ya Majizo huko hakuna ukweli kwenye hilo.
lakini ulisikia hivyo vitu pia.
Mimi sikusikia, labda watu wali nani, kwa sababu ni sikuwa close sana na social media by that time. Si kama walisema hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa siingia ofisini kwa sababu sio mwajiriwa.
Tulikuwa tunapeleka tu fresh, kipindi kinaenda basi.
Mimi kipindi kinaenda basi. Sasa sijui hapo katikati hicho kinachosemwa na hiki cha mimi na makubaliano nao sijui muunganiko wake ukoje. ST Bongo tulishindwana, nafikiri nilikuwa sio mimi peke yangu, ilikuwa ni timu nzima, mimi, Suzi, Seche na Clinton. Tulishindwana na ST Bongo kama ST Bongo kutokana na terms ambazo tulikuwa tumewekeana zikaenda against. Kwa hiyo kila tukaondoka wote kwa ujumla, hakuna aliondoka mmoja mmoja.
Hakuna la rudi.
Hakuna. Suzi hajarudi, Clinton hajarudi, Seche hajarudi. Yeah.
Sawa, vizuri. Niambie kuhusu uwekezaji wa biashara. Diamond amekuwa mkubwa kwenye biashara. Ulikuwa unampa platform wakati anaanza, si ndio? Sasa hivi amekuwa boss. Na imani bado utakuwa unashikaji naye Diamond. Ushawahi kuzungumza naye maybe ama ushawahi kucheki bwana Casto na kuhitaji, kwa sababu Wasafi TV tunavyozungumzia kwenye vipindi wako vizuri, lakini ungekuwepo nafikiri umaridadi kwenye TV, kwenye vipindi nafikiri ungeongeza some kitu. Kuna mazungumzo yote na Diamond hapo, maybe anakucheki, mna mawasiliano kwenye kufanya kazi, so pia radio yake inafanya vizuri, TV yake inafanya vizuri pia.
Labda niweke hii kitu clear. Ndio maana nilisemaga nikasema historia ya nyuma sana ilitumika kunipotezea vitu vingi.
Au
Yaani watu waliendelea kuishi na ile perception ya Casto ni mlevi, Casto ni mlevi. Umenielewa? Kwa hiyo ika meet the point, kila media ninayoenda wana hiyo perception ya kwamba huyu bana huyu tungi sana. Sio kama unaelewa? Huyu tungi. Wakati huo mimi ninaenda nilikuwa nishatoka kwenye hiyo maisha. Umenielewa vizuri? Yaani nilishatoka kwenye hiyo maisha kabisa kabisa.
unasema gani mitungi?
Nazungumzia, unajua watu walianza kuongea sana hapa kwenye kipindi cha mwaka 2018, 2018, 2019. Pale ndo watu waliongelea sana issue ya Casto na mambo ya ulevi. Of which unajua ukimzungumzia mlevi, unamjua mlevi vizuri?
Jitambue yani kwa jambo lolote zaidi ya kunywa pombe tu.
Sasa sio huyo. Yaani Casto hajawahi kumit hiyo point. Sijawahi. Sema sasa kwa sababu unajua watu wengine si hatuwezagi kuongea. Yaani ukae unaanza kukanusha huku, umeenda huku umekanusha, umeenda huku umekanusha, mambo yanakuwa ni mengi. Ika meet the point nakutana na baadhi ya mabosi wa hizo station face to face. Sasa mbona wewe tunachoambiwa ni tofauti na tunavyokuona? Umeelewa? Yaani unakaa nao hivyo unakwambia, wewe Casto si nimeambia uko hivi wewe. Naambia haya ndio vitu mnavoletewa sasa mezani kwamba Casto yuko hivi, Casto yuko hivi. Lakini mimi ni mwingine, ni hapo nilishatoka kabisa kwenye, yani kutoka kabisa kwenye huo mfumo, kwa sababu mpaka ili made the point mimi nilibadilisha namba ya simu mwezi wa 12 mwaka 12, kama sio 12 ni mwezi wa 12 mwaka jana.
Namba ambayo sikuwa nimewahi kuiwaza kuibadilisha. Umeelewa? Kwa sababu niliona watu bado wanachukulia record za vitu ambavyo yani vilikuwa vya nyuma huko ndo wanaviweka kwenye nini. Nikikwambia mimi kuna watu nimeanza mimi kutangaza Uhuru FM. Sijui kama Uhuru FM wanaweza kumkubali mtu mwenye hizo sifa ambazo zinazungumzwa. Umeelewa? Ile ni redio ya chama. Kwa ina maana kama Casto ambaye anazungumzwa hivyo kaweza kukubalika kufanya kazi Uhuru FM, she inabidi ujiulize mara mbili.
How, kwa nini mtu kawini? Kwa ina maana ni kama chuki ilisambazwa kwa watu.
Kuna watu walitaka tu vitu vyao viende. Umeelewa? Walitaka vitu vyao viende kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta unaenda TV fulani au unaenda radio fulani, from nowhere tu mtu anaona kwa sababu ana uwezo wa kuingia kaonana na bosi fulani, basi anamwambia tu bana, huyu mtu tuache kwanza. Sasa uzuri ni kwamba ukiishi vizuri na watu kwenye hizo hizo ofisi wapo wanaokuja kukwambia kwamba customer alosababisha wewe usiingie mle ni fulani.
Unaweza kumtaja mmoja?
Siwezi, kwa sababu mimi sijatengenezwa kwenye mazingira ya chuki na watu.
Wapo katika station ambayo aliondoka?
Sijui. Wewe unataka kunijimia ubaya.
Au mabosi wote wapo wa nyuma?
Kuna safari ya kwenda nyumbani hapa.
Ugumu.
Hapo pagumu, lakini all in all mimi nasema nilimwachia Mungu na ndio maana Mungu akabadilisha vitu vingi sana.
Wewe na Muna ni washikaji?
No. Sina ushikaji naye.
Ulifurahi kuona amekuwa mtumishi wa Mungu?
Siwezi nikamzungumzia kwa kweli. Mimi sasa hivi na uwanja mpana sana wa kuzungumza kuhusiana na maisha yangu na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Wow. So wanasema sometimes ukipata partner mzuri anafuta record zote za nyuma. So partner ulikuwa naye sasa hivi ni one of the best partner ambao ushawahi kudate nao.
Labda nifupishe tu nikusaidie. Ni best partner wa kwangu mimi kwa sababu katika kipindi ambacho mimi nilikuwa napitia kwenye situation ambayo ni ngumu sana, ndio mtu pekee ambaye aliweza kunikubali nilivyokuwa.
Wakati unatoka kazini, situations za uteja na nini.
Zote ambazo uliziona was very stressed, na stress na nini, lakini yeye ndo alioniambia kwamba now tunaweza kufanya maisha mimi na wewe. Yeah.
Niko proud naye 100%.
Yes, na ndo amenibadilisha vitu vingi sana. Vingi sana, ikiwemo kuwa na imani, ikiwemo kuwa na ratiba ambazo ni punctual. Mimi sasa hivi niko nje kwa sababu ya heshima ya kwenu. Umeelewa? Lakini nini nilikuwa natakiwa nishafika zangu ndani fresh, maisha yanaendelea, unabadilika. Casto alikuwa anarudi nyumbani saa 6:30, saa 7, sio huyo tena. Lakini zote ni credit zake. Umeelewa? Kwa sababu mimi na weakness moja she.
Ipi?
Siwezi kuishi single.
Kabisa.
Never, never, never. Yaani mkiniona niko vululu vululu, jua tu mwamba hapa sasa hivi kashatubu ana mahusiano.
Kwa lazima uchanganyikiwe.
Yaani kwa sababu najua kwamba naye atani control officer.
Na ndio maana watu kuna kipindi waliunganisha doti baada ya kuvunjika mahusiano yako na ex wako Tunda, akasema maybe amechanganyikiwa kwa sababu ya Tunda, ndio maana kazi na nini, kumbe sababu sio hiyo.
Mzee, sijaanza mahusiano jana wala juzi. Nafikiri kama kuchanganyikiwa ningechanganyikiwa zamani sana ilivyotokea tukio moja la kusikitisha sana. Ya haya madogo madogo. Ya.
La Tunda lilikuwa tukio dogo.
Dogo sana hilo.
Lakini watu walikuwa kama wanaonyesha kama ndio ulikuwa umeumia eti, yani kama ndio
No, ndo ile nasema uwezi ukanizungumzia nafsi yangu mimi. Inawezekana yeye labda yeye mwenyewe ndo aliumia.
kwa maana inawezekana ndio ulikuwa umemchanganya Tunda wakati huo.
Na mimi siwezi kujua. Lakini personally
Afu kama na kumind fulani hivi kimtindo, inaonekana ulimpiga tukio.
hapana, mimi sikupiga tukio lolote.
Watu wanasema tattoo muda mwingine inakuwa haina maana, ni kama ukimpiga mtu tukio anasema kama ulimchora tattoo pia.
Hamna kitu kama hicho. Mimi nafikiri tuko sawa. Tunaheshimiana, kila mmoja anaheshimiana.
Calls zinaita siku moja moja nini fresh, mkionana hi.
No, siwezi kufanya mawasiliano yangu, siwezi kufanya mawasiliano na ex yoyote. Labda nikurahisishie kwa sababu ya respect ya mtu ambaye anadate naye, lakini decisions, yani maamuzi yangu mimi ni hayo kwamba siku zote mimi naamini kwamba ukishaona mnaanza kuchat chat na ex, maana yake kuna vitu mnarudisha tena.
Naam.
Kwa hiyo ni bora mkimalizana, funga kipindi.
Kipindi kiishi. Piga outro kama umepiga intro.
Kipindi imeisha. Full stop.
Okay.
Tumalize na hili hapa, maybe nataka tuleke sawa. Wakati ambao unasikia zile story, ni Teboshi na kuona tatu na nini, ilizuka mjadala mkubwa sana, na tuseme East Africa ulistua kwa sababu sio mtu mwepesi, watu ambao wanajua tasnia ya uandishi wa habari. Sisi wengine toka tuko primary tunakuona sisi kitaa enzi hizo tunapiga ma intro kwenye maguta, tunasema bwana jamaa noma, tunaona vitu ambavyo kwa haiwezekani ku happen, unajua ile mmeturahisishia wadogo zenu kufuata hiki kitu. Ile kitu ilikuharibia, na I'm think wakati ile scandal inatokea ni mwaka jana ilikuwa Still bado uko Uhuru FM ulikuwa bado uko Uhuru FM, ulikuwa bado Ilikuharibia pia kwa kiasi kikubwa sana kwenye familia, babies, mashemeji.
Unajua brand kama brand yoyote inapokuwa distorted na kitu kama hicho, una lose, unapoteza a lot of deals. Kuna watu wanaweza wakawa walikuwa wanakutazama Casto kama Casto wanataka kukupa deal, lakini wakiona una hiyo scandal, unafikiri unaona worldwide. Mtu yoyote maarufu akishapataga scandal ya drugs anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kwamba yeye hatumii hicho kitu.
Ulitumia nguvu hiyo kuaminisha watu.
Mimi sikutumia nguvu yoyote ile, lakini hata sasa hivi mimi niko tayari, kwa sababu ukienda ukipima damu kubwa inaonekana kuna kiwango gani cha madawa ya kulevya kilichopo kwenye damu yako. Umeelewa? Mimi kama kuna mtu yuko tayari, it's okay. Mimi naenda, twende tunaangalia.
Check drugs.
Umeelewa? Ndio maana hata mmoja kati ya mitandao alivyoandika, nilishauriana mimi na wanasheria wangu, nikamwambia jamani, sikilizeni, katika sehemu ambazo mimi sizitaki ni mahakamani.
Ukaamua kumsamehe.
Ni kama kuacha, kwa sababu tungeenda mahakamani si evidence, tungeenda hospitali si evidence zingetoka kwamba huyu mtu hana drugs. Tuthibitishie hapa kwamba tupe vithibitisho vya kwamba huyu mtu anatumia drugs. Lakini by the time unafanya hayo mambo yote kwa maana ya kuanza kukanusha na nini, for what? Umeelewa? Ile kitu ilinigharimu sana. Nafikiri alofanya ile kwa maana ya kuposti na akashtua watu, hajui namna gani ilinigharimu.
Laana yako.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi nilimwachia Mungu. Kwa sababu Mungu ndo atawalipa wote waliohusika kwenye kufanya hicho kitu. Lakini so far naamini ndo ile narudi kukwambia. Kuna watu kukutana na mimi sasa hivi ni mabosi wa makampuni. Naambia, wewe mbona tunachoambiwa ni tofauti na tunavyokuwa, yani tunavyokuona ni tofauti na tunavyovisikia. Umeelewa? Nafikiri labda pia kwa sababu nilipunguza kidogo mambo ya social media.
That's watu kama uko kwa tax. Wangekuwa na kuona wasinge kwa tax.
Wangekuwa wanapata nafasi ya kuniona, ndio wale wale nasema kuna maisha wakati mwingine unaenda unaona this is enough. Umeelewa? So mimi mitandao ya kijamii sasa hivi natumia sana kupost kazi zangu, natumia mara chache sana utaona nimepost labda picha zangu. Ndio maana mtu saa zingine akikuona Tanzania, lakini ndio ilivyo, ukikonda ni kipengele, ukinenepa ni kipengele. Kwa hiyo ukifuata sana script za watu, kila mwezi unaweza ukawa tofauti she. Mwezi huu mwembamba, mwezi unaofuata mnene, mwezi unaofuata mweusi, mwezi unaofuata mweupe. Kwa hiyo wewe hutakiwi kufuata huo upepo, wewe fuata script.
Kumbe jua maskini imekuchapa.